Asante sana Mr. Speaker. Mi ni Kennedy Songa Songa na home ni Migori County, Kamgundu Location, North Kanyamkago Ward, Uriri constituency. Nasema naona watu wengi wa Kenya tunalia na bado tutalia. Unaona? Tunalia saa hii na bado hata huko mbele tutalia because watu wengi na wa vijana wengi wajui kitu wanataka. Wajui kabisa. Unapata kijana mdogo ako hapa na huyo kijana mtoto yake ako grade 3. Bibi baada ako na mimba. Huyo kijana anakuja hapa anasema yeye anataka Oburu. Oburu amemaliza kusomesha watoto wake, ndugu yangu. Oburu hawezi pigania wewe. Power gani Oburu anatafuta itakusaidia? Oburu anatafuta Oburu saa hii yeye anaangalia vile Ruto anaweza sakiwa hizo mali zake, mali zake zikuwe sawa. Oburu anataka saa hii hata igonjeka apelekwe India. Sina pesa yake, pesa ya serikali. Lakini we mwenyewe tunaingia hapa Mama Lucy, hakuna dawa hapo, watu wanakufa hapo kila siku because of madaktari wako hapo na hawajalipwa pesa mzuri because of Ruto na watu wengi, alafu bado unasema Ruto. Ndugu yangu, hakuna vile Ruto anaweza sema anajenga barabara. Unajenga barabara na watu wanakufa kwa hospitali because hakuna madawa. For example, umejenga hiyo barabara na mimi nimegonjeka, nimeenda kwa hiyo barabara, nimefika hosi, nikifika hosi hakuna dawa, nimekufa. Sasa hiyo kitu inanisaidia na nini? Na hiyo barabara Ruto anajenga, yeye akigonjeka anapanda ndege India. Sasa nani fala? Yeye hata hiyo barabara anajenga hiyo hatumi. Jana alipanda ndege akaenda Siaya. Kweli ama si kweli? Wewe ungepanda ndege ukienda Siaya. Wewe bado unapanda hiyo barabara, unaenda barabara. Lakini Ruto anapanda ndege akienda Siaya. Unasikia? Na hiyo barabara Ruto anajenga. Nataka umejua hawa president ya Kenya hapa wamesha kutuzoea sana. Mtu anakuja anasema ati anajenga barabara. Ruto akijenga hii barabara ya kwenda hii Summit Road ikienda hii kwenda hii Western. Kwani hiyo barabara inaenda kwake? Hata yeye pia wanatumia hiyo barabara ukienda. Hiyo ndio kitu atatukujia naye aseme ati wapigiwe kura tutam. Ndugu yangu, hakuna kitu tunataka ya kwanza. Tuangalie health. Beta mtu ashibe, mtu akuwe na maisha mzuri na barabara ikuwe mbaya tutatembea. Kuliko kukuwa na barabara poa na hakuna dawa hosi. Ndugu yangu, sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Mtu anasema barabara ni sawa na watu wanakufa Northeastern. Kama Nairobi, India, Singapore, nilisikia unaenda Singapore. Watu walikuwa Singapore na maji kama hii maji kidogo tu peke yake ni watu wamekufa hivi. Ndugu yangu, wanasema kuna vitu natural calamities kama hii mvua. Na tuko na jua pia drought iko. Ruto pia ni calamities. Ruto kwanza ni calamity kubwa sana hapa Kenya. Ruto ndiye calamity, Ruto mwenyewe ndiye calamity. Sikudanganyi sababu gani? Ruto hao ndio wanaua watoto hapa. Second calamities ni populist hapa Kenya. Tukitoa Ruto, hakuna calamities tena itakuja hapa Kenya. Ndugu yangu, unaona hata hii mvua inanyesha saa hii, Mungu ndiye amekasirika na Kenya. Sababu gani? Huwezi watoto wa watu hapa, mtu innocent. Mtu kama Ojwang. Wewe kuna hakika damu ya Ojwang inashinda tu bure. Zile Ojwang hawezi revenge, Mungu ndiye ana revenge. Turu kufanya nini? Kuleta mvua. Watu wakufe. On behalf of Ruto. Ruto saa hii hata mvua ikinyesha tu hapa tu vizuri. Niseme ingekuwa vile ilianza last week ingekuwa inanyesha mpaka saa hii. Ruto angekuwa Lebanon. Wewe ungefika Lebanon. Wewe ungefika. Sababu gani sasa huwezi chagua una president mzuri anaweza kusaidia? Hatuwezi kuwa na president anapewa Kenya handout. Hata kwa nyumba yako huwezi toa handout kila saa. Lazima ufanye development. Ununue kiti. Ununue hata mahali watu wanaweza kaa. Ununue ng'ombe nyumbani. Lakini handout umejua ni nini kwa nyumba? Bibi anataka tu samaki, anataka tu chifu. Hiyo ni handout. Kama kwa nyumba ndiyo tumekataa handout. Mbona Ruto anapea watu handout hapa kwa hapo Siaya? Jaluo imefika mahali Jaluo anakula handout. Ndiye apige kura. Nyinyi uniangalie tu hapa. Nasikia unasema nyinyi wanaangalia tu hapa. Mimi nikisema wanasemanga mimi ni mbaya. Ndugu yangu, time ina time. Time. Hiyo tu time unasema hivyo. Hata Mungu ndiye alikupea hiyo kidole ya kusema hiyo mbili. Hata hiyo mbili yako unataja hiyo.
Because Mungu anajua hiyo kura yako itamislead Wakenya wengi watakufa. Ndugu yangu, unaweza ona kitu kingine hata kura utapiga. Sikudanganyi.
Mungu ananipenda.
Nasema hivi, huwezi piga kura kwenda ku revenge Kikuyu. Masaa una revenge Kikuyu, mimi napenda nasema kila siku. Katikati hapa kuna Mkale. Hakuna. Kuna Mkale maji aliua hapa Nairobi. Tuseme tu kweli, kuna Mkale alikufa hapa Nairobi. Kuna Mluya alikufa, kuna mesi kweli. Kuna Mkikuyu alikufa, na kuna Jaluo alikufa, kuna Mkamba alikufa, kuna Mkisii alikufa. Lakini huyo Mkale ako nyumbani na anataka kurudi Nairobi. Iwezekani ndugu yangu. Nataka kumwambia hii, kama ni ukabila nitafanya tupeleke tu nyumbani, wacha tutumie ukabila tutaende. Sikudanganyi. Kama ni mtu wa nyumba, mtu wa nyumba. Wakikuyu this time round, Wakikuyu naamini Wakikuyu kwa kupiga kura. Pigeni, tuko nyuma yenu na mawe. Sikudanganyi. Nikimalizia nani? Kata hiyo. Nikimalizia president uongee about Migingo. Watu wetu tunasikia uchungu sana sisi kama Wajaka. Tunapitia mauchungu sana, tutapitia mangumu sana. Enda Lula uone vile watu wanateseka saa hii. Wewe najua wewe ni Jaluo former president. Saa hii unapata Jaluo ako ndani ya Lake Victoria. Huyo Jaluo, hiyo samaki, Jaluo anang'ang'ana kutoa samaki, Jaluo anaenda Migingo. Wanasikwa huko, wanapewa samaki mbichi. Alafu Jaluo umbwa hapa anasema ako two term. Juu kwani hiyo Ruto, uende hiyo two term kusaidia Wajaluo wenzenu huko. Sasa wewe huko two term na ndugu yake anakula samaki huko. Mbichi. Alafu Ruto alikuwa Nyanza, aliongea mambo hiyo kitu. Hadi huko Oburu, Oburu jana alisema Mr. Speaker sir. Mr. President alisema hadi hiyo Oburu Oburu ndiye ana saa hii ndiye ana defend Wajaluo. Gladys Wanga anapenda tumbo, tumbo, tumbo. Ndugu yangu, Wajaka wenzangu, enough is enough. Na nataka kumwambia Babu Owino na Edwin Sifuna, enough is enough. Sifuna, nasikia wengine wanasema Sifuna hafanyi kazi. Kwani Oburu Odinga anafanya kazi? Sifuna hafanyi kazi, Oburu Odinga bado ni senator. Anafanyanga nini Mombasa? Wewe watu wetu kidogo, watu wetu tunatoka naye Luoland. Tuache wivu. Wachane Sifuna vile matako zimeachana. Watu wache Sifuna afanye kazi yake. Wewe kama ulisawa, wewe mwenyewe Wajaka wenzangu wataki Babu. Wajaka wataki Sifuna, hati wanataka Ruto. Ende na huyo Ruto Sugoi na huyo Oburu yenu.
Watengeneze nchi yao huko.
Ende utengeneze nchi yenu huko. Lakini Sifuna na Babu Owino must be respected, upende usipende. Na Babu Owino governor, Sifuna kitu unataka ndugu yangu tunakupea. Ukipende utoke. Wewe uko na kura inaweza weka Mungu.
Yeah, thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jawo. Oya, si unyamaze kidogo please. Oya. Watu wa power songeni huko. President, ongea, ongea. Watu wa power songa huko.